Shinikizo la juu la damu laweza kurekebishwa kwa wali wa kahawia. Shinikizo la juu la damu ni hali ya mtu kuwa na viwango vya shinikizo vya juu kabisa vinavyozidi vile vya kawaida. Kwa kawaida kupima shinikizo la moyo kinachukua kiwango cha juu cha mapigo ya moyo na kiwango cha chini pia. Mara nyingine shinikizo la juu la damu husababishwa na unywaji pombe kwa wingi, msongo wa mawazo, uvutaji sigara, ulaji wa vyakula vinavyosafishwa au kukobolewa kupita kiasi, kula chumvi ama sukari nyingi, kula vyakula visivyo na nyuzinyuzi na vyenye mafuta mengi, na kutokana na mazoezi ya viungo vya mwili wako kuto kufanyika kwa wakati. Zipo tiba za namna nyingi unaweza kutumia kukabiliana na tatizo la shinikizo la juu la damu. Leo nakuja na wali wenye rangi ya kahawia. Uzoefu unaonyesha kuwa kutumia wali hususan ulio na rangi ya kahawia kama chakula kikuu cha mgonjwa mwenye shinikizo la juu la damu ni vyema, kwa kuwa ndani yake mna madini ya chokaa ambayo husaidia sana kushusha shinikizo la damu. Katika eneo ulipo ni vigumu kupatikana mchele wa kahawia, basi tumia kitunguu saumu. Uchunguzi wa kitaalamu unaonyesha kitunguu saumu kina uwezo wa kurekebisha mapigo ya moyo, kupunguza kasi ya mapigo, kurekebisha tatizo la ugumu wa kuvuta pumzi na kupanuka ukubwa wa mishipa ya damu. Katika tatizo la shinikizo la juu la damu ndio linaanza, basi ponda ponda punje tatu za kitunguu hicho na tumia kila jioni. Unaweza kuchanganya na kachumbari ya mboga kama kula ama kula yenyewe. Na iwapo tatizo lako ni la muda mrefu, ponda punje 6 za kitunguu saumu, tumia kila siku jioni kabla ya kwenda kulala. Hali hiyo itakuwa inatoweka taratibu. Jambo la msingi, zingatia maelezo ya wataalamu. Ikiwa una tatizo lolote la kiafya, fika katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga Mongola Ndege, Dar es Salaam. Tunamjali kila mgonjwa ambaye anakuja na tunatibu kutumia tibalishe na virutubisho. Ama unaweza ukapiga simu namba 0745900600. Nyote mnakaribishwa. Ama unaweza ukamwandikia barua pepe mtaalamu Mandai kwa kuandika Dr. Mandai tz@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.